Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19, Biblia inasema, karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote.
Amen. Hebu rudia. Na fedha huleta jawabu la mambo yote. Rudia. 1, 2, 3. Tunajifunza ni utafutaji wa fedha. Andika utafutaji wa fedha. Utafutaji wa fedha. Naomba unisikilize vizuri. Biblia imesema fedha ni jawabu la mambo yote, na somo letu linasema utafutaji wa fedha. Nataka unisikilize vizuri. Watu walio wengi ni maskini. Ukiangalia nchi yetu ina watu wengi ambao ni maskini wengi, na sio kwamba hawatafuti fedha, wanatafuta. Na wapi ipo shida kwamba wao ni maskini na huku wanatafuta? Ndiyo maana leo tunajifunza kwenye somo la nini? Na utafutaji. Kama utanisikiliza vizuri na ukanielewa, utapata kitu na hautakuwa tena mtu wa kawaida. Sasa utafutaji, kitu kinachotafutwa hapa ni fedha. Kinachotafutwa ni fedha. Na kama unahitaji kutafuta kitu chochote, lazima ukijua vizuri kile kitu unachokitafuta. Naomba mwenyekiti uombe kwa ajili ya neno na tuendelee. Tofauti kati ya maskini na matajiri, tajiri anaijua fedha, anaifahamu fedha. Shida iliyopo kwa maskini, hataki kuijua fedha. Ulishawahi kusikia watu wanasema yule fulani anaijua fedha? Na kama unataka kuitafuta fedha, lazima ujifunze kuijua hivi fedha ni nini. Kama utaijua fedha, utajua namna ya kuitafuta. Mimi sijawahi kuiona almasi. Sasa ukiniambia nitafute almasi ambayo sijui, kuna kazi kubwa. Wewe ulishaona almasi? Kwambia utafute uijue almasi, utaitafuta. Kwa ukitaka kuipata fedha vizuri, ujifunze kuhusu fedha. Sasa yapo mambo sita tunaojifunza leo kuhusu fedha. Unisikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ujifunze kuhusu fedha. Jambo la kwanza, fedha ina nyakati mbili. Fedha ina nyakati. Fedha ina nyakati. Kama unaitafuta fedha, ufahamu ya kuwa fedha ina nyakati mbili. Utafutaji wa fedha umesetiwa katika nyakati mbili hizi mbili. Unisikilize vizuri. Wakati wa kwanza ni wakati wa kutumikishwa na fedha. Fedha inakutumikisha, inakaa kwenye kiti, inaandika nne, halafu inakutumikisha wewe, unakuwa mtumwa wa fedha. Huu ni wakati wa kwanza. Unafanya kazi nzito, inakufanyisha kazi nzito, inakutumikisha fedha kwa wakati wa kwanza. Lakini wakati wa pili ni wakati wa wewe kuitumikisha fedha, inakutumikia. Sijui kama unanielewa.
Na fedha inakutumikisha. Wakati huo unasota sana kwa ajili ya fedha, na fedha imetulia inakutumikisha yenyewe, ndio inakuwa mfalme, lakini wewe ni mtumwa. Lakini kwa baadaye sasa inafikia wakati ambapo fedha inatumika, inakutumikia wewe, na wewe unaketi kwenye kiti sasa unatulia, fedha inatumika. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Ukitoka nje ukakuta nyasi zipo, kuna wakati fedha itakataa, itakwambia wewe bwana, chukua jembe palilia. Utachukua jembe utapalilia. Lakini kuna wakati utafika ambao wewe utaiambia fedha palilia na itapalilia. Kuna wakati ambao wewe utalima heka nzima na fedha ile pale ipo, ulime heka nzima. Lakini kuna wakati ambao utaiambia fedha, wewe lima, mimi silimi sasa hivi ni mfalme, ni wakati wangu. Kwa zipo nyakati mbili, na hiki kitu ndo tajiri anakijua vizuri. Nisikilize vizuri. Nimesema yapo mambo sita ambayo tajiri anajua kuhusu fedha ambayo maskini hajui, na kwa sababu hayajui ataendelea kuwa maskini, ila ukiyajua vizuri na kuyazingatia lazima utajirike. Siku moja nilisema hivi, watu wengi wanafikiri tajiri ana bidii, lakini maskini ni mvivu. Hakuna mvivu duniani kama tajiri. Kwani anafanya kazi gani? Tajiri anafanya kazi gani? Mpaka gari anaendeshewa, gari hapa, dereva yupo, akitaka sijui nini hiki hapa kipo, chakula analetewa. Sasa alicho nacho tajiri ni kitu kimoja, anaijua fedha. Na tajiri anaelewa kuna wakati wa fedha yeye ataitumikia, atasota sana kwa ajili ya fedha, ataenda. Waswahili wanasema hivi, mchumia juani ulia kivulini. Upo wakati wa kuchumia wapi? Juani, na upo wakati wa kulia kivulini. Wakati wa kuchuma juani ndo wakati fedha inakutumikisha, na wakati upo kivulini ndo wakati fedha inakutumikia. Wakati huo fedha ni mfalme, unatumika, wewe ni mtumwa. Unafika wakati ambapo na wewe unakuwa mfalme, fedha unaitumikisha. Nyakati hizi mbili, na anaelewa tajiri, na ndio maana tajiri akifika kwenye wakati wa kufilisika kwake anatakiwa zikumbuke nyakati kwamba huu wakati sio wa kukaa kwenye kiti cha enzi, ni wakati nimerudi kuwa mtumwa. Ndio maana tunaweza, mtu mmoja alisema hivi, mnaweza mkakimbia nchi, wewe ni maskini, mkakimbia na tajiri, vitu vyote mkaviacha, mkaondoka na nguo mlizovaa, mkakimbilia nchi nyingine. Mkifika nchi nyingine, tajiri atakuwa tajiri na wewe maskini utakuwa maskini. Yaani hakukimbia na kitu chochote. Akifika kule atakuwa tajiri, halafu maskini atakuwa maskini. Kwa tajiri anaelewa wakati, nyakati mbili za fedha. Fedha nyakati hizi mbili, wakati wa kuitumikia fedha na wakati wa fedha kutumikia. Sasa maskini hiki kitu haelewi. Yeye akipata 30,000 hatambui kwamba huu bado ni wakati wa kuitumikia fedha. Yeye anaketi kwenye kiti cha enzi ili ile 30,000 mtumikie. Wakati huo muda bado, huo muda bado. Kwa unatakiwa utafute fedha mpaka ufike kwenye wakati wa fedha kutumikia. Hii kitu tajiri anakijua vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa na tajiri mmoja, simsemi jina, alifilisika. Alipofilisika akaanza biashara ya machupa ya maji poa tu. Kwa alikuwa anatembea na suti yake na magunia ya machupa ya maji poa.
Kwamba kwa wakati huu sio wakati wa kukaa kwenye kiti fedha ikanitumikia, anarudi tena kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo la kwanza ambalo matajiri wanalijua. Jambo la pili kuhusu fedha, fedha ni mfugo. Nani anajua mfugo? Bwana Yesu asifiwe. Naona kama vile maiki haina uzito hivi. Mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri nikitumia mfugo kama vile ng'ombe ni mfugo usiopenda kukaa peke yake, ni mfugo wenye upweke. Tuko pamoja? Mfugo usiopenda kukaa peke yake, fedha. Na fedha ikikaa peke yake huwa haipendi fedha, lazima itafute namna ya kuondoka fedha. Yaani uisome fedha uielewe. Ukielewa, utakapoitafuta utajua namna ya kuitafuta. Fedha haipendi kukaa peke yake. Yaani wewe uje ufuge kuku awe peke yake, baada ya muda utakuta yule kuku ameshaondoka, utafuta kuku wenzake wanacheza huko. Sasa na fedha iko hivyo hivyo. Huwezi ukaa na 10,000 mfukoni kila siku imo wiki nzima, lazima ile 10,000 itafute kwa wengine wenye fedha iende. Haipendi kukaa peke yake, haipendi kabisa. Kwa ukiisoma fedha uielewe. Ndio maana matajiri huwa wanaelewa, hawezi kuondoa fedha akabaki bila fedha. Na ukitaka upate fedha nyingi, uwe na fedha nyingi. Zile fedha ndizo zitakazovuta fedha nyingine. Ukikaa na fedha, fedha nyingine itakuja. Fedha iko kama vile maji. Si unaona mvua inavyonyesha, tumbuka tote tunaenda kumwaga wapi? Mtoni, sehemu yenye maji mengi. Kwa mtu mwenye fedha nyingi, tuhela tote twa bamia, tuhela tote twa mchicha, tuhela tote twa vitumbua, tunaenda kwa wale wenye fedha nyingi, tunatoroka tunaenda kwa wenye fedha nyingi. Kwa ukitaka upate fedha, lazima kila fedha unayoikamata uitunze, uijaze, uijaze iwe nyingi. Kule kuwepo nyingi ndiko kunakosababisha na fedha nyingine kuja kwako. Sio, unanielewa vizuri? Biblia inasema mwenye nacho atafanyaje? Atazidishiwa, ataongezewa tena, atazidishiwa. Na yule mwenye ka 10,000 kadogo atafanyaje? Atanyang'anywa hata kala liko nako, atapewa huyu mwenye mamilioni. Kwa kama unataka kutafuta fedha, matajiri wanaelewa, huwa hawatoi kabisa kwamba mfuko wote ukabaki kimya. Hamna. Ukifanya hivyo, maana yake huwezi kupata nini? Fedha. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa ukitaka kutafuta fedha, lazima uelewe kanuni ya fedha. Fedha ikoje? Ndio maana mtu mmoja aliniambia hivi, fedha ya maana ni ile iliyopo. Hiyo ndio fedha ya maana, yaani ile ulionayo ndio fedha ya maana. Na yeye anasema hawezi kuchukua fedha akaitawanya ikaenda ukatawanyika. Inayotawanyika inatakiwa kiasi kidogo, lakini fedha iwepo. Na anasema mimi kama sina milioni 10 kwenye benki, imetulia imekaa, ni sawa sawa na mtu nisiye na fedha kabisa, kwa sababu ile ndio inaita fedha nyingine. Atakuja mtu mzee ana kiwanja kinataka milioni 2, unamaliza ukinunua, anakuja mtu wa milioni 5. Lakini sasa kama huna, utamwambia subiri kwanza nikauze mawese na madumu 6 amefika, nikauze mchele wewe, Ipo kwenye mawese, ipo kwenye mchele. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo fedha haipendi kukaa peke yake, inataka iwe nyingi. Ukiwa na milioni 5 ikaja milioni 2 itakaa, kwa sababu imekuja milioni 2 imekuta zipo milioni 5. Inafurahi, nimekuta huyu. Sasa mle sasa ndo zina wao, zinaanza sasa kuongea, bwana vipi ulikuja lini asafi hapa vipi tunaishi vizuri. Fedha ndivyo ilivyo. Yaani ni sawa na mfugo. Ukitaka kujua wewe fuga kang'ombe kamoja, ipo siku utakuta akapo. Fuga mbuzi moja, ipo siku utakuta mbuzi hayupo. Na fedha hivyo hivyo ni mfugo. Fedha ni sawa na mfugo usiopenda upweke. Kwa hiyo ukiwa na fedha lazima utafute fedha nyingi, uhakikishe inajaa, inakuja. Kwa hiyo kazi yako kubwa, kila fedha inayokuja ni kuhakikisha una limit isiondoke, ili iite na fedha nyingine. Jambo la tatu, fedha ina mafuta ya harufu ya fedha. Fedha ina harufu, na ile harufu ina mafuta. Tanielewa vizuri, taratibu, sawa? Fedha ina harufu yake, na ile harufu ya fedha ina mafuta. Ulishawahi kuona watu wanafanya kazi benki? Ulishawahi kuwaona? Wanakuwaga weupe, wanakuwaga wanang'aa, wamepakwa mafuta. Sasa yale sio mafuta ya dukani, ni mafuta ya nini? Ya fedha. Unapokuwa unazihesabu hesabu hivi fedha, kale ka harufu ka fedha kana kupaka mafuta na nawiri, ka harufu ka fedha, yaani hata kama sio ya kwako. Hebu jaribu kuona wale matajiri ambao wana watu wanaohesabu fedha na watunza fedha. Matajiri walio wengi ni wembamba, lakini ile linalokaa kwenye fedha linazihesabu na kuzipanga ndio unakuta limenawiri, kwa sababu ya harufu ya nini? Ya fedha. Ina mafuta, inampaka mtu mafuta. Kwa hiyo kuwa na fedha nyingi ukawa nazo kila wakati unahesabu, ile harufu ya fedha inakupaka mafuta, unanawiri. Na haya mafuta yanakusaidia wapi wewe? Mafuta ya fedha yanakusaidia kunawirisha mwili, unashiba. Yale mafuta yanaunawirisha mwili, unashiba. Mzee, mtu ambaye mwili wake haujashibishwa mafuta ya fedha, akipita kaona ndizi, roho inawaka nunuu. Kakipita kamshikaki, roho inawaka nunuu. Kipita na chungwa, mtu anataka nunuu. Lakini mtu aliyeshiba fedha, ukipita mshikaki akiangalia hivi, anasikia ndani ya sijisikii hamu ya chungwa. Anapita mshikaki, sijisikii hamu ya mshikaki. Maana imeshashibisha. Yaani fedha inatakiwa mafuta yake ya kushibisha. Kama ushibi mafuta ya fedha, huwezi kuicontrol fedha, kwa sababu kile utakapopita utaona nguo unasikia moto unawaka. Lakini mtu aliyeshibishwa akiona nguo unasikia ameshashiba, hasikii tena moyo kuwaka kwa ajili ya nguo. Ndio maana matajiri wanavaa nguo za kawaida. Huwezi ukuta amejichochea nguo ya 200,000, 300,000. Hizo ni za kwetu sisi maskini kuziba. Yaani ni maskini anavaa nguo ya gharama ili kuziba ule umaskini wake. Lakini tajiri huwezi kumkuta tajiri amejikobelea nguo ya 200,000 300,000, hamna. Sasa watu wanafikiri eti tajiri ni baili. Yaani mwili wako umefanyaje? Umeshiba. Watu wanasema eti ameridhika. Ile ni mafuta ya nini? Ya fedha. Yametengeneza nafsi. Yaani kama mwili wako haujashibishwa fedha, haujashiba mafuta ya fedha, kila kitu utakuwa unakitaka tu. Ukiona hiki unataka, ukiona haka unataka, ukiona haka hapo unataka, ukiona haka hapo unataka. Lakini mtu aliyeshibishwa mafuta ya fedha, yeye huwa kila anachokiona nakiona kawaida.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili upate fedha nyingi na mwili wako ushibishwe, unatakiwa uwe ni mtu wa kushikashika sana nini? Fedha, ili ile harufu ya fedha iurutubishe mwili wako, mwili yale mafuta ukupake mafuta unawiri. Halafu hivi vitu vingine vyote utakuwa unaviona vya kawaida, vitu vyote utakuwa unaviona vya kawaida. Wale matajiri unaona hata simu zao za kawaida, wale maskini unaona ya laki 8, 9, 10, ndio unaona kabisa ndio wanatembea na simu kama kaunta buku. Huwezi kukuta tajiri kabisa umkute ana kisimu kikubwa cha gharama, huwezi kukuta hata siku hii, kwa sababu kila anavyoviona anasikia vya kawaida tu, anasikia tu vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujifunze fedha ilivyo, ujifunze fedha ilivyo. Hilo jambo la ngapi? La tatu. Jambo la kwanza, fedha ina nyakati zake. Nataka nifundishe utoke hapa, kama utazingatia hapa unapata fedha kabisa. Yaani ukiyashika hayo unapata fedha kweli kabisa, nakwambia. Kupitia semina hii, yaani ukishika vizuri utapata fedha. Tena sio kidogo, ni nyingi. Wewe nisikilize tu vizuri, halafu ya bebe uyaone uyafanyie kazi. Zile nyakati za fedha zinakusaidia kujua wakati wa kutumika, wakati wa kutafuta fedha, ni wakati wa kusota. Fedha inakuwepo, unasota, unapata 10,000 unaweka, unasota tena. Usichukue ile 10,000 ukaenda kwamba ipunguze msoto, hamna. Wewe unatakiwa usote yenyewe iwepo, imekaa kwenye kiti cha enzi na kutumikisha. Lakini itafika wakati ambapo na wewe utaitumikisha sasa, na wewe utarelax. Jambo la pili, fedha ni mfuko usiopenda upweke. Kwa hiyo kama una shilingi 10,000 unapoiweka hapa, utafuta nyingi, ujue kabisa kwamba hii fedha ikiendelea kukaa 10,000 hapa itatoroka. Kwa hiyo unatafuta 10,000 nyingine unaweka, ikae zinakuwa 20, kidogo zinakuwa zinaongea. Unatafuta nyingine unaweka tena hapa inakuwa 30. Kidogo sasa inaanza kukaa ile ya kwanza na ya pili na tatu, nyingine inakuja. Haya, unatafuta nyingine unaweka inakuwa 40. Unatafuta nyingine mpaka inakuwa laki, inakuwa 200,000 hapo heta. Lakini mzee ka 10,000 hakawezi kukaa wiki ndani ya mfuko, katatoroka tu. Ya tatu, fedha ina mafuta yanayotokana na harufu ya nini? Ya fedha. Yale mafuta yananawirisha mwili kiwango ambacho kufyonza ile tamaa ya kutamani tamani vitu. Ndizi, leta ndizi. Mshikaki, leta mshikaki. Leta tarali, leta tarali. Chungwa, leta chungwa. Yaani kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni umekula 30. Ukipita sehemu kanyama kau kananukia, nichome robo shilingi ngapi? Shilingi elfu nusu shilingi ngapi? Choma nusu. Je, unasikia moyo unawaka. Lakini kama umeshiba watachoma chips hapo, kawaida. Unapita sehemu unachoma kuku, unasikia tu kawaida. Wanapitisha kawaida. Maana husikii, mwili tayari umefanya umeshibishwa. Yaani hata kama ununua mshikaki, ununua kamshikaki kamoja, unaona tajiri anachoma kakijiti kwenye kamshikaki kamoja, anachoma kapili, anasema nimeshiba. Wewe angalia hata matajiri wanavyokula hotelini. Wale maskini ambao miili yao haijashibishwa mafuta ya fedha, anapakia furu ya kwanza na agiza na ya pili na ya tatu. Enda kazini huko kujenga kibarua tuliyokuwa naye akara kwa mama ntilie pleti sita. Sita tunabeba tunajenga mawe pleti sita. Ya kwanza kapiga, ya pili akapiga, ya tatu akapiga, mpaka zikafika sita. Tukamwambia kesho usije. Tutafilisika sasa eti. Nimwambia kesho usije. Mwili wake haujashibishwa. Akiona kiazi amepita nacho, akiona najenga pale unashangaa ashapanda juu ya mti wa mwembe na angua maembe. Amekula pleti sita na maembe anataka.
Inadharau. Fedha inadharau. I said, fedha inaweza ikakuangalia, ikakupandisha, ikakushusha, ikakung'ong'a. Huwezi kuipata fedha. Fedha yaani inaweza kudharau, ukaitafuta ukaitafuta, ikakudharau kwamba wewe tafuta utafutavyo, lakini huwezi kunipata ng'o. Ndio maana mtu ambaye amepata fedha anaweza akawa na dharau pia. Usije ukasema ni yeye, ni nini? Ni fedha. Fedha huwa ina dharau. Ikikudharau fedha, pigo pigavyo fedha uipate. Na ndio maana ukishajua kwamba fedha imekudharau, unatakiwa uende upande wa pili. Usitafute tena fedha, tafuta vitu. Huwa tunasema fedha ni vitu na vitu ni fedha. Fedha ni vitu na vitu ni fedha. Kwa hiyo ukiona fedha imekudharau, unatafuta vitu. Ukishapata vitu sasa ndio unakuja unaitoboa sasa fedha nzuri, ndio inakuheshimu kwa ehe, nilikuwa nakudharau, kumbe nawe bwana uko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi waliotafuta fedha wakaikosa, na walipobadilisha system wakasema sitafuti tena nini fedha, natafuta vitu. Walienda wakatafuta mashamba, wakatafuta vitu mbalimbali. Sasa vile vitu walipokuja sasa kuviuza ndo wakapata nini? Fedha. Dharau wakati wa utafutaji mdogo. Tunaenda kujifunza utafutaji wa hali ya chini, hali zile za utafutaji na namna ya kutoka pale. Siku nyingine naweza ikawa kesho kama utakuwepo, kwamba mtu uko kwenye hali ya chini, huna hata mia kabisa, ufanyeje ili utafute mpaka kutajirika? Tunaenda kujifunza kutoka kwenye hali ya chini kabisa, halafu upande mpaka uwe tajiri. Watu wengi wameshindwa, utaenda ni somo lingine liko mbele. Sasa ukiona fedha inakung'onga, inakudharau, unatakiwa ubadilishe sasa kutoka kwenye kutafuta fedha na kutafuta nini? Vitu. Katika kutafuta vitu huwa tunasema vitu ni fedha na fedha ni vitu, au fedha ni vitu na vitu ni fedha. Tuko pamoja? Lazima uijue kwamba mimi fedha bwana imenidharau mpaka sasa, kila nikitafuta hamna, kila nikitafuta hamna. Na kweli nikwambie, kuna watu wanafanya kazi nzito ila kupata fedha hawapati. Jambo la tano, tujifunze hazina ya fedha. Hazina ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Hazina ya fedha. Kuna hazina mbili za fedha. Kuna hazina mbili za fedha. Unisikilize vizuri. Hazina ya kwanza ni hazina ambayo unakusanya fedha halafu unaipeleka mbinguni, naenda mbinguni, halafu mbinguni Mungu anakuletea sasa vya kukaa navyo. Sio kama unanielewa. Unielewi? Unatafuta fedha, halafu ile fedha unaenda kuitunzia kwa Mungu. Unaenda kuitunzia kwa Mungu. Unafuata kanuni za kimungu, hazina yako haiwi hapa, inaenda moja kwa moja mbinguni, ndio inakuwa hazina. Halafu Mungu anaileta ile fedha sasa, inarudi sasa, unaimiliki. Hii ni kanuni ya kwanza ya hazina ya fedha. Hazina ya namna hii Ndiyo hazina bora kabisa kupita hazina ya pili. Utajiri ambao umeuwekeza mbinguni kwa Mungu. Halafu kule Mungu analeta sasa baraka, anakubariki na kuwa navyo vitokavyo wapi? Mbinguni. Sasa hii panahitaji akili yako ikae vizuri kunielewa. Kama hautanielewa, ukifanya tofauti, hautaweza kuipata hazina ya namna hii. Biblia inasema jiwekeeni akiba wapi? Mbinguni. Wengi wanafikiri kwamba mtu anapokuwa anatoa fedha yake kwamba atakapoenda mbinguni ndo ataikuta. Sivyo, ni ukweli kwenye sehemu kidogo, lakini ipo kanuni ya kuweka hazina. Kwa kila fedha unayoipata inakwenda kwanza kwa Mungu, alafu Mungu ndiye anarudi sasa. Kwa hiyo hata kama ukiwa na mahitaji, Mungu sasa nahitaji hiki, analeta, kwa sababu kutoka kwenye hazina yake. Yaani ni kama vile kama vile unavyomuona rais na mfuko wa hazina. Akija kaona hii shule nahitaji tuwape milioni 10, anaagiza hazina, leteni milioni 10 mlete hapa, na hela inafaje? Inakuja. Kwa hiyo kuna kanuni ya kuweka hazina wapi? Mbinguni. Some maandiko kwanza kidogo hapo. 12 mstari wa 20 mpaka 21. Yaani ukinielewa hapa utakuwa na utajiri udumuo.
Luka
Hazina ya fedha.
sura ya 12 mstari wa 20 na 21.
Biblia inasemaje?
Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu,
Asijitajirishe.
asijitajirishe kwa Mungu.
Kwa kuna utajiri ambao unaweza ukawepo hapa duniani ukakusanya vitu vikawepo, na kuna utajiri ambao unakusanya vitu vinaenda wapi? Mbinguni. Nipa vimefanyaje? Vimeungua, utaleta vingine. Ndivyo ilivyotokea kwa Ayubu. Vile vitu vyote Ayubu viliisha, lakini baada ya muda mfupi vikafanyaje? Vikarudi tena zaidi, kwa sababu hazina yake ilikuwa wapi? Kitabu cha Luka sura hiyo ya 12 mstari wa 33, Ayubu sura ya 22 anzia mstari wa 23 mpaka 29.
Ayubu 22 kuanzia mstari wa 23, Biblia inasema, ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiuondoa udhalimu mbali na hema yako. Nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako,
Naye Mwenyezi atakuwa, endelea,
hazina yako atakuwa ni fedha ya thamani kwako,
atakuwa ni fedha ya thamani kwako,
kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi
ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi
na kuinua uso wako kumwelekea Mungu.
na kuinua uso wako kumwelekea Mungu.
Utamwomba yeye, naye atakusikia,
Utamuomba naye atakusikia. Aliye hazina yako, yaani hazina iko kule,
nawe utazitimiliza nadhiri zako,
Nawe utazitimiza nadhiri zako.
nawe utakusudia neno,
Utakusudia neno
nalo litathibitika kwako,
nalo litathibitika kwako,
na mwanga utaziangazia njia zako.
na mwanga utaziangazia njia zako.
Hapo watakapokuangusha
Hapo atakapokuangusha, duka likikuwa kama la pale,
utasema,
utasema kuna kuinuka tena,
kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa.
naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikilize vizuri. Kuna mtu kuweka hazina hapa duniani, una majumba matano, una hela benki, una makampuni kadhaa, hapa ni duniani. Lakini kule mbinguni hakuna hata kimoja kilichopo wapi? Mbinguni. Hasa hazina nzuri ni ya kwenda kwanza na Mungu iende mbinguni, halafu Mungu arejeshe. Akikupa sasa kakubariki, ndipo unapokuwa na hazina nzuri. Tuko pamoja? Tuna mtu mmoja aliweka fedha benki, halafu alipoenda kuichukua benki akakuta milioni 3 hazipo. Milioni 3 hazipo. Akaenda kuuliza kwa meneja, nini shida? Meneja wakawaambia ulizichukua tena kwenye ATM. Nilizichukuaje kwenye ATM? Wakamuonyesha ile picha ya nini? Ya nini ile wanaita CCTV camera.
CCTV.
Anaenda usiku usiku, anatembea jioni, anajiona ni yeye kabisa usiku, saa 6, saa 7, saa 8 usiku ametoa fedha benki. Anasema mimi sijawahi kuamka usiku kuja kutoa fedha, ila fedha imetolewa na yeye. Anajiona usiku, anatembea kama meganda, anaambia kwenye ATM, anaingiza kadi, anatoa hela. Huyu ni wewe, anasema ni mimi kabisa. Wanamuonyesha saa 6 na dakika 8 usiku ulitoa hela. Mimi sasa si wewe huyu hapa. Anajishangaa. Saa 7 na dakika kadhaa, ya saa 7 usiku ulikuja unajiona saa 7 na dakika kadhaa ulitoa hela huyu. Saa 8 ulitoa tena hela kwa mara ya tatu, na kila alipokuwa akitoa alikuwa anatoa milioni kwenye ATM. Na hajawahi kutoa fedha, akilala amelala, ila anatoa usiku. Sasa haya ni mambo ya kuweka hazina wapi? Duniani. Kama mtu ameweka mbinguni, anajua namna Mungu anavyotetea. Yeye Mungu ndo anakuwa hazina yako. Unakuwa na shida, unamwambia Mungu nina shida hii, unaona analeta. Na hii ndio hazina bora. Na ndio maana ukitaka uchumi mzuri, tutaenda kuzungumza huko habari ya uchumi na maisha ya kiroho jinsi yalivyoko mbeleni. Utajifunza vizuri namna ambavyo unaweza kuweka uchumi wako pamoja na Mungu. Ndio uchumi best kabisa kuliko uchumi mwingine wowote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho la tano. Oh, muda wangu umeisha. Jambo la mwisho la tano, tarakimu za fedha. La sita, tuko la sita. La sita. La sita, tarakimu za fedha. Tarakimu za fedha. Kwa haraka haraka nikwambie, katika habari ya namba nzima zinaanzia 1 halafu zinaishia ngapi? 9. Kwa hiyo ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kwa hiyo ni namba 9. Kwenye hizo tarakimu hizo, kwenye hizo namba zipo namba 3 tu zinazohusisha fedha. Namba 1, namba 2 na namba 5. Unanielewa vizuri? Unisikilize vizuri. Fedha ya mwisho kutumika, ya mwisho kabisa tunayotumia ni ngapi? Ndogo tunayotumia shilingi ngapi? Shilingi 50. Ukitoka kwenye hiyo 50 unaenda ngapi? 100, maana yake ni 1. Ukienda kwenye namba nzima ni 1. Sawa? Ukitoka kwenye hiyo 100, 200. Ukitoka kwenye 200, 500. Ulishawahi kuona kichere Kinachohusisha namba 3. Shakuona? Kinachohusisha namba 4, yani 400. Noti ya 400, noti ya 4000, noti ya 3000. Kwa hiyo unatoka 1000 ni kwenye moja, unaenda kwenye 2000. Huwezi kupata noti ya 3000, huwezi kupata noti ya 4000. Ukitoka hapo unaenda noti ya 5000, huwezi kupata noti ya 6000, huwezi kupata noti ya 7000, huwezi kupata noti ya 8000, huwezi kupata noti ya 9000. Kwa hiyo fedha ipo kwenye namba tu ngapi? Tatu. Ipo kwenye moja, ipo kwenye mbili, ipo kwenye tano. Unatakiwa uwe nazo makini sana. Ukiwa kwenye moja, kwenda kwenye mbili ni shida. Mfano, una 100,000, kufika kwenye 200,000 ni shida. Ni mpaka uangalie namna ambavyo utaichezesha fedha mahesabu vizuri. Ukifika 200,000 kuja kuifikia tano, kumiliki 500,000 ni kazi. Ukifika kwenye 500,000 kuimiliki milioni ni kazi. Wengi huwa wanashindwa, inaenda mpaka 600,000 7 inarudi 5, inaenda mpaka 8 inarudi 5, inaenda mpaka 6 inarudi. Mpaka kuchezeshea hapo mpaka miaka mpaka ukazeeka ukaishia kwenye 500,000 hivi. Unafika kwenye milioni 5 kuifikisha kwa kuimiliki 10 ni shida. Utakunaenda milioni 5, milioni 6, 7 inarudi 5. Inaenda milioni 9 inarudi 5. Inaenda kwa hiyo kuna hizi namba unazoziona sio kwamba zipo tu. Ipo nguvu ya umiliki ambayo inasetiwa katika namba unapokuwa mfanyabiashara. Na watu walio wengi wanaoishia kwenye milioni 20 huwa hawavuki kufika 50, milioni 50. Huwa wanasema ukifika kwenye milioni 20 ukafika pale, umaskini unavuta na utajiri unavuta. Hizi namba, hizi tarakimu za fedha, na unatakiwa sasa ujifunze. Muda wetu umeisha, lakini inatakiwa nikufundishe namna ya kucheza na hizi tarakimu. Pindi utakapokuwa umepata fedha ikakugandia haitaki kwenda, yaani unatakiwa uzihesabu zile namba zione kwamba hela yangu imegandia kati ya hivi, kati ya 1 na 2, au kati ya 2 na 5, au kati ya 5 kwenda kurudi 1. Ujue namna ya kucheza nayo hapa. Mimi wakati nafanya biashara ilisumbuaga sana, yaani kutoka 500,000 kwenda milioni ilinichukua muda mrefu sana, yaani mpaka nilipozijua siri zilizo katika hizi namba, kung'oka pale ili upande sasa kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi namba, hizi tarakimu za fedha, na unatakiwa sasa ujifunze. Muda wetu umeisha, lakini inatakiwa nikufundishe namna ya kucheza na hizi tarakimu. Pindi utakapokuwa umepata fedha ikakugandia haitaki kwenda, yaani unatakiwa uzihesabu zile namba zione kwamba hela yangu imegandia kati ya hivi, kati ya 1 na 2, au kati ya 2 na 5, au kati ya 5 kwenda kurudi 1. Ujue namna ya kucheza nayo hapa. Mimi wakati nafanya biashara ilisumbuaga sana, yaani kutoka 500,000 kwenda milioni ilinichukua muda mrefu sana, yaani mpaka nilipozijua siri zilizo katika hizi namba, kung'oka pale ili upande sasa kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu umetupa neema kujifunza kwa habari ya fedha. Sante Bwana kwa kila aliyesikia, na si neema yako sasa ukazidi kumfunulia mengine zaidi ya haya, e Bwana, na uzidi kumfundisha mfalme wa falme, ili Bwana wa majeshi, e Mungu, tupate kukua na kufanikiwa katika mambo ya fedha, kwa kuwa e Mungu hata kazi yako inahitaji fedha. Ninakushukuru kwa sababu utakuwa pamoja nasi hata kwa sehemu itakayozidi kuendelea, katika jina la Yesu, amen.